Kwa hivyo kwanza nichukue fursa hii kuwakaribisheni kuja hapa, na tumefurahi sana kuona ujumbe huu kutoka kwenye chama na tumepata maagizo juu ya ujio wenu. Kwa hivyo kwanza poleni sana safari, Na jingine pia karibuni sana katika eneo letu hili la ambalo limechaguliwa au mmelichagua kuja kuangalia maendeleo yetu ya masuala ya maji kwa ujumla.
Asante.
Kimsingi hapa paitwa Kiwani, na miongoni mwa matangi ya maji matano kwa Pemba nzima tumejenga matangi matano yenye ujazo wa lita milioni 1. Kuna matangi kwa maeneo mbalimbali, lakini hapa ni miongoni mwa eneo moja ambalo lilipata fursa ya kujenga tangi hili. Kwa hivyo tangi unaliona hapo lina uwezo wa kubeba lita milioni 1. Na mradi huu source, yani pesa iliyojenga mradi huu ni sehemu ya mradi wa COVID-19, na inaeleweka kwamba Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kushirikiana na Serikali ya Jamhuri ya Muungano zilipatikana fedha hizo kupitia mradi wa COVID, na kuna maeneo mbalimbali fedha zilielekezwa, na miongoni mwa maeneo yalielekezwa fedha hizo ni katika miradi ya maji. Kwa hivyo hapa Pemba sisi mbali ya ujenzi wa matangi pia kulikuwa pia katika eneo hili hili ulazaji wa mabomba. Lakini kwa sababu tuko hapa tutazungumza very specifically swala hili tangi la hapa Pemba. Na sitaki tuende kwenye shilingi ngapi zimetumika kwa sababu inawezekana pengine data halisi tusizipate kwa sasa hivi. Lakini tangi hili lilifunguliwa hapa ilikuwa mwezi wa Januari 2024. Na kutoka hapo sasa tukaanza kupata huduma ya maji kutoka na hili tangi. Sasa kutoka hapo na hadi leo bado tangi linaendelea kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hivyo nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza viongozi wetu, Mama Samia kwa jitihada yake, lakini pia kumpongeza kiongozi wetu wa Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa hilo. Na sitaki nimalizimie totally kwa sababu nao wataalamu wangu hapa, na naamini baadaye inaweza kutokea maswala ya kutaka details za mradi tunaweza tukajibu kwa kushirikiana. Kwa hivyo na kamwachie mtaalamu wangu hapa aelezee kwamba tangi hili linafaidisha watu wangapi na shehia ngapi na maeneo gani.